Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Bado hesabu haitali. Kwa maana hiyo tunasema, nafikiri haya mambo ni ya kibinadamu. Inawezekana kuna mapungufu kadha wa kadha, hesabu haikukaa vizuri. Ndio maana nahitaji niwasaidie. Ukinipa ile contract, makubaliano yako wewe na huyo supplier, tulikubaliana kusupply trip ngapi, kila trip shilingi ngapi, umeweka na ushuru pale, tunaona value for money iko pale, inakaa sawa. Lakini tunaona mkataba wa fundi ni shilingi kadhaa, inakaa pale, tunaona value for money, advance request ilikuwepo, tunataka kuiona. Ni jambo jema sana. Kuna barua ya kukiri kupokea fedha ulipopokea milioni 25 plus, kuna barua ya kukiri kupokea pesa uliandika kurudisha halmashauri, naomba nakala yake. Ni jambo la msingi, natamani umezungumza tunahitaji madawati, hakuna hesabu yake. Top za milango hakuna bajeti yake. Tunaomba projection. Kama mna schedule of materials, kama mna BOQ au mnaongozwa na kitu gani, mpango wa matumizi au mpango wa ujenzi mlionao uko wapi? Kamati ya ujenzi mtupatie mpango wa ujenzi iliyokuwa inawaongoza kufanya yote haya. Lengo hapa tusaidiane. Umezungumza vizuri kwamba wananchi bado wanahitaji kujenga ile ofisi waliinitiate wao. Ni jambo zuri. Wako hapa, tutawaambia, tutatoka na majibu. Lakini fedha tulizopewa zimeanzia juu. Bati, mbao ndio zimeanzia juu, hazikuanzia chini. Tayari imeshatoka milioni 20 pale juu zimeisha. Ni sahihi. Nataka ile contract tuangalie value for money. Ni milioni 5 tulionayo, ile ofisi wala haikuwa na shida. Wakasema imebeba bati 4 huku 4 huku bati 8 na zile mbao kenchi 2, umemaliza ofisi. Hizo ni za thamani gani tutoe kwenye milioni 25, tuone zingine ziishe basi. Alafu ofisi mtuachie. Tunaweza tukaruka kwa njia hiyo, lakini still bado nafikiri tunataka kuangalia kwamba changamoto zilizopo kwenye jengo hilo, tunataka hilo changamoto tulitatue leo. Ukikumbuka kwamba darasa hili limeanguka, toka siku limeanguka, ripoti yake ilienda wapi? Uliandika ripoti kwenda kwa DO? Nimeongea na DO anasema hana taarifa hiyo. Hayo mambo ambayo nimeyaomba tuweze kujua, tujue kinachoendelea. Tumeomba faili ya mradi haipo hapa, iko wapi? Tuambiwe. Lakini pia kamati ya ujenzi mpo, mmefanya kazi hiyo. Leo mnasema hamkufanya kazi, alifanya mwalimu. Sasa kwa nini kamati hamkufanya kazi? Shida ilikuwa ni nini? Hebu tupate majibu, ni summary ya majibu hayo.
Kamati yetu ya ujenzi tunakaa kamati yote ya ujenzi, tuko wajumbe kama watano, lakini tunapokaa katika kamati hizi tunakaa kamati full, yani kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi. Kinachohitajika kwa muda kama kile tunachoenda kukifanyia kazi, tunakaa kuwa jengo linahitaji kitu fulani, kwa mfano bati, tunakaa tunapanga ni bati kiasi kadhaa zinahitajika kwa gharama kiasi kadhaa, basi tunawapa kamati ya manunuzi, wanaenda wanafata, vinatumika. Ila kilichotokea kwa leo, mkutano wako yani umetushtua, ni pap umefika, hatujakaa tukapanga ripoti yetu, tungekusomea 1 2 3 4 5 tukawasilisha.
Haya majibu mmeridhika? Mna maswali? Niliomba kuungwana sana.
Niomba kiungwana sana. Shule ni mali ya umma, si ndio? Na fedha zilizotumika ni fedha za umma. Shule hii iko kwenye mamlaka ya serikali ya kijiji. Taasisi zote ndani ya kijiji zipo chini ya mamlaka ya serikali ya kijiji kwa mujibu wa miongozo yote. Na ndio maana kuna kamati ya maendeleo ya kijiji, wanakaa kupitia miradi yote, ripoti zote na kutembelea miradi. Mradi huu ni moja kati ya mradi uliopo ndani ya kijiji cha Makongoro, unasimamiwa na serikali ya kijiji cha Makongoro. Kabla sijafika, serikali ya kijiji hiyo imefika na kujiridhisha, na serikali hiyo hiyo iweze kutoa taarifa kwangu. Sasa fedha zimefika hapo, zisizotumika milioni 20 mpaka hapo kupiga bati na kenchi, milioni 20 imeisha. Imeisha. Sasa mniambie, wangeanza
Asante sana mheshimiwa. Kwa niaba ya serikali ya kijiji, wajumbe, mimi kwa majina naitwa ndugu Fares Amara Ubila. Kwa niaba ya halmashauri ya kijiji cha Makongoro, hatujawahi kuhusishwa katika swala kama hili, na ndio leo hii tumefika hapa angalau tujue nini kinachoendelea kuhusiana na swala fedha zilizoletwa kujenga jengo hili. Kwa hiyo sioni kama kuna aina fulani ya kuweza kujibu hata jibu moja kutokana na fedha hizo.
Mheshimiwa Diwani, nashukuru kwa swali, lakini ni kweli mimi nimekuwa nikifuatilia na mwalimu niliamini ni mwajiriwa, ni msomi, kuna vitu nikimuuliza ananiambia ukweli. Hata juzi tarehe 7 nilimpigia simu nikamuuliza mwalimu, nahitaji tuonane. Akasema mambo gani? Akasema ni mambo ya kazi, taarifa. Basi tukawa tumeishia hapo. Kwa kuwa aliniambia yuko Musoma, nikasema basi ngoja nimwache, ila Ijumaa tutaonana. Imefika Ijumaa napo mambo yakawa ni mengi. Si unajua yani kwenye kazi yangu hii mtu mmoja kazi tatu. Ijumaa nikawa na mambo mengine. Kwa hiyo Ijumaa nilipanga rasmi kwa kweli, pamoja kwamba kafunga anipe ili zile taarifa zote kwa ajili ya kuiandalia WDC huu mwezi wa 6 ambao ni robo ya mwisho wa mwaka. Lakini progress ya kwamba anaendelea, mimi nimekuwa nikimuuliza kwa mdomo, lakini sio kwa written, kwa maana ya zile document zilizoandikwa.
hajui kinachoendelea. Mtendaji wa kijiji hajui kinachoendelea, hawezi kuelezea milioni 20 zimetumikaje, na hali tunaiona pale milioni 20 imeisha kwenye kupaua na kuweka hizo bodi 20,000 20 million kwishile, si ndio? Na bado tunadaiwa hapo, si ndio? Ni sawa. Wananchi tupo. Sasa nyinyi mlikuwa wapi? Mniambie wananchi, milioni 20 zimetumikaje hapo?
Narudia. Katika hatua hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitupatia pesa kiasi cha shilingi milioni 25,250,000 mnamo mwezi Januari tarehe 25 mwaka huu kwa ajili ya kazi ya umaliziaji hilo boma, yani finishing. Ilitupatia ikilenga tumalizie vyumba viwili pekee vya darasa pasipokuwa na hiyo ofisi hiyo mnaiona. Lakini kwa vile watu wa Kagecha sisi ni watu tunajiongeza, tukaamua kuweka na ofisi hiyo mnaiona hapo katikati. Hivyo basi, kwa kuwa ili wazo la kuweka hii ofisi lilikuwa ni wetu, ni la sisi wananchi, serikali haikuleta pesa ya hiyo ofisi hapo. Hiyo pesa sasa inatakiwa sisi wananchi wa Kagecha tutumie nguvu zetu, tuje tujitoe, tufanye shughuli mbalimbali ili kufikia hiyo ofisi unaiona katikati hapo. Kwa hiyo hiyo ofisi haikugharimikiwa na pesa ya serikali. Twende kwenye matumizi ya hizo pesa milioni 25,250,000. Matumizi ni kama ifuatavyo. Kama unaandika, uchukue kalamu uandike. Shilingi milioni 13,270,000 Zilinunulia vifaa vya madukani ambavyo ni mabati, simenti, vigae na vifaa vingine vyote vinavyotoka madukani. 13,270,000. Shilingi 4,084,000 zilinunulia mbao zilizowezeka hapo, na hizo mbao mnazoziona zilizotengeneza milango. Milango ni mitatu, mlango mmoja bado haujapachikwa tu. Frame hizo za mbao mnazoziona hapo 4,084,000. Shilingi 756,000 zilinunua madini ujenzi, mchanga tripu 4 na mawe tripu 4. Shilingi 576,000 zilinunua mabati 14. Wakati ujenzi unaendelea, mabati yalipungua 14, misumari ilipungua kilo 5 ya bati na misumari kilo 4 zilitumika shilingi 576,000. Shilingi 140,000 ziliongezwa tena kununua mawe tripu 2 kwa sababu mawe ya kutosha yalipungua. Shilingi 1,200,000 hizi tulimlipa fundi gharama za awali. Mkataba wake ulikuwa ni wa shilingi 2,100,000. Kwa hiyo ameshalipwa 1,250,000. Hizo zilikuwa ni gharama za awali. Hivyo basi jumla ya pesa ambazo zimeshakwishatumika katika 25,200,000 ni 20,076,000. Pesa zilizobaki benki, sasa kazi bado inaendelea, ni 5,174,000. 5,174,000. Bado tuna kazi, tunahitaji kuweka vioo. Tumeshaleta fundi, shapima madirisha hayo. Fundi wa vioo anataka 3,000,000 na shilingi 70,000 kuweka vioo mnavyoviona kwenye jengo hilo. Bado tunaendelea na rangi. Rangi vifaa vimo ndani, lakini gharama ya ufundi wa rangi, fundi wa rangi anataka shilingi 500,000 kupiga rangi, gharama yake ya ufundi yenyewe, yeye haiko katika fundi yule mwingine. Lakini tunahitaji madawati 10, madawati 30, maana kila chumba kitakuwa na madawati 15 yatakayoingia ndani ya nyumba hiyo. Tunahitaji milango, topu za milango. Kwa hiyo kwa hii pesa iliyobaki benki shilingi 5,174,000 ndiyo inatakiwa ifanye kazi hizo. Umlipe fundi yule wa kwanza, umebakia na yeye anadai kitu kidogo. Umlipe fundi wa rangi shilingi karibu 500,000, iweke topu hizo za milango na iweke madirisha, iweke na madawati.